Karibuni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tutorial zangu za Mhando Graphics Designer. Leo ningependa kuonyesha namna ya kutengeneza mixtape cover muonekano huu hapa huu Captain America. Leo tutajifunza namna ya kutengeneza cover hii Captain America Welcome America. Haya, leo tutatumia Photoshop. Tutafungua Photoshop yetu, ndio hii hapa. Hizi ni baadhi ya picha ambazo nilikuwa natumia kwenye hii kazi. Tutachukua picha hii ambayo ni hii hapo, Calicent, tutatumia hii, tutumia picha nyingine, nafikiri ni hizo picha mbili. Tutatumia picha hizi mbili kukamilisha cover yetu hii hapa. Basi size yetu tutatumia ni hii hii, hatuta set size ni hii hii. Tutachukua hii picha yetu tutaiweka hapa, uta control, uta shift, uta open bracket, picha yako itakuwa imeenda nyuma. Uta convert kwanza kwa smart object, uta select hapo, utaileta hapa, utaweka layer mask, utaenda kwenye gradient, hakikisha kibox kiko katika layer mask, utapeleka chini kidogo mpaka hapo, itakuwa sawa. Itakachofuata tutatengeneza ule mwanga huu huu hapa na huu na huu hapa. Tutakuja tutaweka new layer, layer ya kwanza ambayo tutatumia brush. Tutatumia brush ya soft rounded pressure opacity, ndio tutakayotumia hiyo brush. Kwa hiyo brush yetu ya kwanza tutapunguza kidogo, tutaweka hapa, tuta change color, itakuwa nyeupe ni hapo. Baada ya hapo utamlock, kisha mlock, utarudi katika layer yako ambayo umetengeneza huu mwanga, tena katika gradient utaweka gradient overlay. Baada ya hapo utakuwa utakachofuata kutengeneza gradient, kwa sababu gradient nilikuwa nishatengeneza, nitaload. Nikisha load nitaweka gradient hii hii hapa, nitaweka okay. Hapana, sio hii, nitaload tena hii hapa, nitaweka okay. Hii hapo nitaichukua tena, nitaseti upya. Basi haina shida, tutaiselect tu hapa, ambayo tunaitaka ni hii, toa levers kwa kidogo hapo, tutaset hii hapa, tutaiondoa, tutaweka hapo, tutaweka okay, tutaweka okay.
Kitakachofuata ni ya pili, tutatumia brush tool, tutaiselect nyingine hapa kwa new layer hii hapo, tutaika hapa, tutaenda kwenye gradient. Katika gradient hii tutatumia hii hapa, okay, okay, tutaitanua kidogo mpaka hapo, tarudi, tutachange utakayoipenda, tutakuja tutengeneza tena upya background nyingine, tutaweka, tutatumia brush, tuta create new layer, tutaweka juu yake, tutatengeneza hapa, tutamaliza, tutakuja kwenye gradient, gradient overlay hii hapa, au unaweza ukaload kama unazo, tuitengeneza, tutatoa levers mpaka hapo, tutatengeneza mpaka hapo hizo gradient, tutatengeneza hizi unaweza kama ilivyo hii hapa, ambayo ikishakuwa tayari tutaweza kuchukua hizi gradient kazi drag hapa, hizi hapa. Baada ya kumaliza kuzichukua hizo gradient, kitu kinachofuata kuandika. Hiyo utatoa lock, uta close mabano, utakuja mbele, utamweka hapa. Kitu kitachofuata ni kuandika haya maneno yetu, Captain America welcome. Captain America tulitumia Text inaitwa impact. Tutaweka hapo, utaandika Captain America, utazipa herufi kubwa, toa bold, tutaweka hapo, tutaweka okay, tutabonyeza T na hold haya, tuta highlight, tupandishe kidogo juu, maliza hapo, weka hapa, tutengeneza mengine ya Welcome America. Okay, tutashika shift, tutaongeza kubwa mpaka unapotaka wewe, tutaweka hapa. Baada ya hapo, utengenezaji wa filamu hii worldwide Cinema and Universal Production. Universal Production Presents. Baada ya hapo, tuliongeza kubwa kidogo ili iweze kusomeka, tali hold, tutaweka hapa, tutumie fonti ya Watchwood Highland Demo, hapana, tumia hii hapa, tutaweka hapa. Baada ya hapo, tutaandika coming soon, ni movie ambayo inatarajia kutoka. Tutaiongeza kidogo mpaka hapa, tutaweka hapa, tutarudi hapa, tusogeza kidogo hapa, tutacheza na gradient kidogo kwenye maneno, gradient hapo, tutakuja tutaweka hii hapa, hapana, okay, tutaweka rangi ya njano. Hapo tutakuwa tumemaliza stage ya kwanza kuandika maneno.
Tuongeze kidogo hapo chini kabisa, tutaongeza gradient kidogo. Okay, mpaka hapo tumeshamaliza. Tutakuja kuandika madirector pasting, tumia huu hapa director Java artwork Java editor edited by Word ID Cinema Design Mhando Pasting. Tutaziondoa hizi maneno herufi kubwa, tutakuja huyu mpaka hapa, tutapotoa hizi herufi kubwa, huyu mpaka hapa, tutatoa herufi kubwa, punguza kidogo, tutaweka hapa assistance, tutaandika assistance ni King Kusa, location USA, tuwekea hapa, tutazisogeza zote pamoja, tutazipunguzia, zitakuwa zimekaa katikati, tutapunguza tafiti. Tukichofuata tutaweka logo yetu ambayo ni hii, tutaidrag, tutaiweka hapa kama ilipokuwa mwanzo, tutairudisha hapa, tutaitoa, tuta close. Okay, hapo Kuja kuweka curve hapo, itakuwa hapa. Okay, tuje kwenye image mode, tutachange itakuwa CMYK color, take okay, don't stylize, take okay. Utakapomaliza utakuja utaweka curve sasa. Mpaka utakuwa ushamaliza, tutachukua kipande chetu, tafuta logo yetu, uta control uta shift uta open bracket, uta control uta shift uta close bracket. Tuna open kwenye gradient color overlay, huwa tuna change color, tutaipeleka kwenye white iweze kuonekana vizuri. Kutokana na sehemu ya rangi yenyewe utakaweza kutumia ndipo utakapobadilisha, sio kila mara. Tutamshusha chini kidogo, na hapo itakuwa tayari. Itakachofuata basi, nafikiri imeisha cover yetu kama nilivyokuonyesha mwanzo katika muonekano uko wapi huu, mpaka hapo cover yetu imefikia mwisho. Na katika muonekano huu tulikuwa tunataka kutengeneza hii hapo, Worldwide Cinema and Universal Production presents Captain America Welcome America, coming soon. Direct and Jabla Tech, edited Worldwide Cinema, designed by Mhando Tech, Assistant Director King Kusa, location USA. Wewe mwenyewe kutokana na utakavyoweza design kitu simple na ni rahisi pia. Utakuja uta save as JPG desktop, save hapa, utaweka hapa, save. Baada ya kutoka kazi yako imemaliza, usisahau kusubscribe kuendelea kupata video nzuri na zenye ubora na zenye kuelimisha. Asanteni sana.